Kuna mtu mwenye alisema ni watu tuna mambumbumbu watatu wanne ambao wana akili za kimbumbumbu. Wana matongotongo. Unapatia pointi?
Eh bana.
Wewe mtoto wa kike anasema anakuja kuperform. Zuchu ni msanii mkubwa, tupende tusipende, Zuchu ni mkubwa sana. Na sio mkubwa peke yake kwenye East Africa. Afrika mzima Zuchu ni mkubwa. Sasa huwezi kukua mtu ambao unaweza kusema ya kwamba ama unarudia kwa kusema ya kwamba yati ya kwamba hawawezi kumsupport yule Zuchu pale. Unapatia pointi? Mimi nitakurudia kwa kukwambia bila kuzingatia. Toa hiyo bagi pale. Golden bag no uogi. Unasikia? Nitakwambia bila kuzingatia ya kwamba Zuchu kafanya performance na kachaguliwa, ndo chani kuchague inamaanisha unajua una uzito. Mbona kumchagua kipara wenu hapa? Mbona kumchagua bingwa wenu hapa? Nyinyi mnamsifia bingwa bingwa, mbona bingwa wenu Simba wenu hakuchaguliwa? Alafu ndio ujue mimi najua nina masikio ya muziki. Walimchagua Kenya nani?
Savara.
Nimekuwa nikisema nani mkubwa kushinda mwingine? Nimekuwa nikisema siku zote Savara ni ako talented. Chani na wenye wanaorganize kila kitu pale, wale wa Faransa wako na masikio ya mziki. Unapatia pointi? Wana masikio ya mziki. Wachana nyinyi watoto wadogo ambao bado hamjatosha, bado mna majimaji kwenye spams zenu. Wao wako na masikio ya mziki. Nilisema miaka nenda kalenda miaka rudi ya kwamba huyu dogo anaitwa Savara ni mkubwa, mkakataa. Cassypool anamchukia Kipara, Cassypool hataki wa Kenya, Cassypool, nani kachaguliwa? Wazungu wameketi chini wamesikia kila kitu. Wazungu hawana bias. Wazungu hawajui ati huu wanasikia biti, wanasikia vocal, wanasikia nini, wanasikia nini, wanasema hapana, huyu ni mkubwa lakini baada ya shindi huyu. Mimi nimekuwa nikisema siku zote Savara ni mkubwa, mnakataa. Wakaingia Bongo wakasema, mtoto wa kike Zuchu mbona hatari hivi? Wakaingia hapa Uganda wakachukua nani yule mwingine anaitwangaje yule? Ule wa Uganda anaitwaje? Kuna mwenye anatoka Uganda.
Amepiga show Eddie Kenzo huyo amepiga show.
Eddy Kenzo. Wakali wote wanyama, unyama, unyama, unyamani mshe. Unyama unyamani.
Damu damu.
Damu damuni. Sasa ndo nakurudilia kwa kuambia siku nyingine nainua mkono nasema huyu ni bora kushinda huyu. Mnanisikiza watoto wadogo.
Sure.
Unapata pointi?
Eh bana.
Zuchu alikaribishwa. Wale ambao wanampiga vita tunawajua, matongotongo tunawajua. Walisikia vibaya kwa sababu gani? Wao hawakuchukuliwa mtu wao. Zuchu ni mkubwa she. Zuchu paka kijijini hapa kuna watoto wameitwa Zuchu. Nenda Mombasa kuna watu wanajiita Zuchu, watoto wamezaliwa wanaitwa Zuchu. Nenda pale Ujaluoni watoto wanaitwa Zuchu. Nenda Uluyani watoto wanaitwa Zuchu. Nenda Coast sasa ndo wote. Rudi hapo paka demu wako juzi kajianza jina Zuchu baada ya kusilimu demu wako namjua yule mmoja yule alikuwa anaitwa Magdalena. Unapatia point? Kajianza Zuchu.
Mabantu.
Nioneshe, niambie mbona siwe mkubwa? Zuchu ni mkubwa. Unapatia point?
Naipata mzee.
So wale matongotongo wale tunawajua ni mafans wa Kipara. Wanasikia uchungu mbona kuna tuwaambia na mbona Zuchu kafanya nini? Kuna mtu alimbu kwenye ground? Uliona kuna mtu kambu?
Amna.
Ndio nakwambia usiwahi kutetemeshwa na mitandao.
Eh.
Ni matongotongo tu wawili watatu hao tunawajua. Na inaisha hivyo. Zuchu ni mkubwa leo hii. Kenya hii Zuchu ni mkubwa. Shinda hata msanii wenu Kipara.
Sawa bana. Umetaja mzee Kipara nikakumbuka wiki mbili tatu zilizopita nyuma ni kwamba alikuwa kwenye Vuta Nikuvute na Otile Brown, lakini pia nikakumbuka kwamba ulikuwa kwenye video moja na Otile Brown hivi vitu kama hivyo, wakati akitaka kuachia kazi yake, kazi zake.
Wasikiza bana, sikiza. Ukitaka kutoka kwenye interview usimpimanisha yule na Otile Brown. Otile Brown ni international mwanangu. Usimpimanishe huyo. Nenda katafuta wasanii.
Sure.
Yule hata yule anaitwa Difubu anamngoa yule.
Devrix Difubu.
Anamtoa yule, simuite basi mweke live band hapa, mweke Difubu alafu mweke yule Kipara. Anamuosha, na ndio maana wasanii wa Kenya wanamuogopa yule mtoto yule dogo anaitwa Difubu. Wanamuogopa. Mbona sini? Juzi nimeongea tu. Nimeongea nikasema huyu mtoto anaitwa Difubu, mnafaa nyinyi kum. Ndio unaona sasa wasanii wote wakina Tumbili wameanza kujitokeza kuongea. Huyu Difubu unafanya nini? Mbona mkuongea kitambo?
Kwani?
Simba amenguruma sasa mnajinyoosha sasa hapo mnaanza kuongea. Nimesema mtoto anaitwa Difubu, mtoto mtari sana. Mpeni nafasi.
Sure.
Unapatia pointi?
Naipata mzee.
Hakuna msanii yoyote angependa kusaidia huyu Difubu. Kwa sababu anamjua mtoto moto, huyu mtoto pasi. Unapatia pointi? Na mimi nataka kumuonya huyo Difubu kwa wasanii wote ambao wewe sahi, kwa sababu nimekuongea Wakenya wamekujua na wamekusikia, kaa mbali na Tumbili, anaenda na nyota ya watu. Atapotea na Tumbili nyota yako.
Na kurudia mtoto mdogo, kama hata una mtu wa kusaidiwa, kaa mbali na tumbili, anapotezanga nyota ya watu kwa sababu yeye ni ng'ombe nyeusi, hauziki pale popote. Unapotea point, kaa mbali. Wewe ule nani ule msichana alikuwa anajitangaje ule msanii ule? Kavivo Kazoze, nyote iliwaka hivi akashikwa na tumbili hivi, kwisha. Stupid boy kashikwa hivi na tumbili anaisha. Sasa ndio huyo anamtaimu sasa Difubu. Irene Nekesa kashikwa hivi na tumbili. Kaa mbali na tumbili Difubu, nyota yako itaenda.
Sure.
Ule ni ng'ombe nyeusi, hauziki. Unapotea point, mbona anapita pita hapa na mbona anapita pita nyuma mwizi nini mzuri?
Kwa nini anapita nyuma yetu? Huu vipi huu?
Mbona anapita pita hivi anataka sijui
Huu ni wa forex huu. Atakuwa ni wa forex. Mbona anapita pita nyuma yetu?
kata marinda nini?
Huu vipi?
Unapatia point. Na kurudilia.
Focus.
Tunamwambia Difubu, wewe ni msanii, mimi nimekutaja, wamekuona.
Yeah, sure.
Unapatia point.
Naipata mzee.
Kaa mbali na ng'ombe nyeusi inaitwa tumbili.
Ashasikia bila shaka. Oh yeah.
Chikala mapenzi ni chabo, mimi beni fundi wa kusungurira na nindakuponza vyouwe vyaluchi nindakumwagira mino bano komando lako mini komando mini komando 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 mino malaika nalagizwa nize nikuzire shida za mapenzi kuvaa kubira. Yo, it's your boy Kasim DK na nimechele na Captain Nyota ndani ya Captain Nyota TV. E bwana, usibanduke, usiondoke, au sio? Hapa ndo nyumbani, hapa taa zimewaka, I always ainaga vanga, au sio? E bwana, chi.
Yo,
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.